Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wangu, karibu sana. Ni siku nyingine, kumbuka ni siku ya 27, mwezi ni huno huno, mwezi ni wa 6 2024 mwaka huo. Kumbuka ni niko katika mtaa huu wa Eastleigh, ukiangalia majengo marefu, lakini watu wanafunga biashara zao kutokana na hali tete au watu waandamanaji ambao wanaingia katika mji huu wa Eastleigh kuweza kufanya mambo kuwa tofauti. Kumbuka waandamanaji hao wameweza kuwa katika mji wa town, na ukiangalia kwa sasa wameweza kuingia wengine, baadhi yao wameweza kutoka katika mji wa Eastleigh kuweza kufanya mambo kuwa tofauti kidogo. Biashara mbalimbali zinaweza kufungwa, watu wanafunga biashara, wanakwenda shughuli zao, wanahofia maisha yao. Ukiangalia biashara ni chache mno ambazo zimeweza kufunguliwa. Ukiangalia tu baadhi ya sehemu kama Day to Day Center, kumbuka ni duka kubwa sana, duka maarufu ambalo lina bidhaa mbalimbali, bidhaa nyumbani, na wameweza kufunga maduka yao kutokana na hali tete, kutokana na wasiwasi mbalimbali ambayo imeweza kutokea katika eneo hili. Kumbuka biashara zinafungwa, watu wanahofia maisha yao, watu wanahofia kupoteza biashara yao na kupata hasara katika biashara zao. Kumbuka nimekuwa nyuma ya bomba, si mwingine ni wako hapa Mansur, na kuleta habari moja kwa moja nikiwa katika mtaa wa Eastleigh. Kumbuka watu hao katika maeneo ya town, maeneo ya mjini, wale waandamanaji wanaweza kufanya maandamano katika mji wa town. Hii tu ni baada ya siku moja tu baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutupilia mbali bili ambayo imekuwa katika bunge la kitaifa tu. Hii kumbuka ni siku ya Jumanne juzi, majuzi tu ambapo waandamanaji waliingia katika mji wa town ambao wanaita ma Gen Z ambao wameingia katika town kuweza kufanya hasara kubwa haswa katika bunge letu la kitaifa, kuweza kutia hasara kubwa sana mpenzi mtazamaji wangu. Kumbuka ni katika barabara ya 9, 9 Street, watu katika pilika za hapa na pale kukimbilia maisha yao. Kumbuka wananchi katika eneo hili wameweza kufunga biashara zao mbalimbali na kuweza kuangalia maisha yao. Mpenzi mtazamaji wangu, kumbuka ni katika mtaa wa Eastleigh na kupatia picha taswira kamili mambo yatakavyokuwa yakijiri katika mtaa huu wa Eastleigh. Nipo katika jengo moja tu ambalo nimejibanza na kamera yangu hapa na mpiga picha wangu. Nachukua picha za moja kwa moja nikiwa katika mtaa huu wa Eastleigh. Kumbuka pikipiki, magari yanakwenda kwa kasi, watu wanaofia maisha yao. Hali imekuwa si hali bana. Hebu tuchukue picha mbalimbali tuweze kuonyesha mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Nitakupa habari kamili tutakapozidi kuonyesha picha mbalimbali katika mtaa huu wa Eastleigh. Kumbuka watu wanazidi kukimbia. Pia mimi nimeona hali yangu itakuwa si shwari, nione nisonge kidogo ili niweze kuokoa maisha yangu, lakini nitakupata picha kamili mambo yatakapokuwa yakijiri katika barabara hii ya Eastleigh. Kumbuka ni mbio mguu ni ponye, lakini wengine wanasema kwamba hali si mbaya, lakini kwangu mimi naona kwamba hali si nzuri kwa sababu watu mbalimbali wanafunga biashara, wanaondoka nyumbani, na kuna tu baadhi ya wafanyabiashara hapa Eastleigh ambao wanahofia sana kwamba biashara hii kama itakuwa biashara yao kama itakuwa ikifunguliwa mambo yatakuwa si shwari kabisa. Kumbuka nakuletea picha hizi moja kwa moja kutoka Eastleigh. Ikiwa unajiunga nami sasa hivi, kumbuka ni mtaa huu wa Eastleigh, barabara ya 9 au 9 Street, naelekea barabara ya 10 ambayo ni 10 Street.